Wasanii wengi wameenda Dodoma, lakini wewe bado uko Dar. Nini kimekuacha Dar?
Kilichoniacha Dar sikuwa sawa. Kuna vitu, kuna emergency ilitokea.
Ni kitu gani ambacho kilikusababisha mwaka 2024 usiwike sana, mwaka 2025 unasema sasa nakwenda kuonyesha nyota yangu kwamba nipo?
Kwenye game sina muda mrefu. Na kama miezi 4 tu. Yeah.
Na game unaionaje?
Game naliona nzuri.
Ushindani?
Ushindani upo lakini tunapambana.
Watoto wa kike wanasema mara nyingi huwa na usumbufu mwingi sana kwenye game. Of course unaweza kukutana na changamoto kwa maproducer, unaweza kukutana na changamoto kwa ma DJ, unaweza kukutana na changamoto nyingi kwenye game na zikakukwamisha. Wewe umejipangaje kukutana na hayo mambo?
Changamoto zote zinatatulika tu. Hakuna kitu chochote ambacho hakina changamoto. Yaani kila kitu kina changamoto. Kwa hiyo ni hivyo, ni kukomaa.
Leo ni siku ya 17 tangia tumalize mwaka 2024 na mwaka huu 2025. Tuambie ni tukio gani ambalo lilikutokea mwaka 2024 ambalo ulisababisha uone aibu sana mbele za watu?
Hapana, kwa kweli sijakutana na matukio ambayo yakanifanya nione aibu. Mimi kiufupi najiamini sana. Sijakutana na matukio kwamba nisababishe.
Ni jambo gani ambalo utakumbuka mwaka 2024 ambalo ulifanya kwenye mwaka huo?
Jambo ambalo nitalikumbuka mwaka 2024 ni EP yangu ambayo nimeachia.
Hivi dada yangu, umesema jina lako nani?
Greeny.
Hivi ex yako anaitwa nani?
Sina ex.
Una ex.
Yeah, sina.
Na mpenzi wako anaitwa nani?
Hayupo tayari kumtaja.
Ha?
Hayupo tayari mimi kumtaja bado.
Kwa nini?
Unaweza kuta ni mtu wa mtu.
Wewe unatoka na mtu wa mtu.
Sijui, lakini unaweza kuta ni mtu wa mtu.
Ndio maana nakwambia usimtaje.
Labda ndio sababu.
Ndoto ya penzi lako unalionaje? Kuna ndoa ndani yake au kuna mapenzi tu na mambo maisha mengine yakaisha?
Ndoa inaweza ikawepo.
Ushawahi kumchiti mara ngapi?
Hakuna. Sijawahi.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya umpende sana mpenzi wako?
Naona ana mapenzi na mimi.
Mapenzi tu. Mara ya mwisho kumuomba hela ulimuomba shilingi ngapi?
300,000.
Na ilikuwaje?
Nilimwomba kwa ajili ya saluni.
Hivi mwanaume anayetoa pesa sana, mwanaume anatoa mapenzi sana, ni yupi ambaye unamtaka wewe?
Mapenzi.
Kweli?
Yeah.
Sura yake inaonyesha kabisa anataka pesa. Wewe unaona sura yake inaonyesha nini?
Mapenzi.
Mapenzi.
Yeah.
Na mpenzi wako wewe ana sifa gani?
Mpenzi wangu mimi awe na sifa upendo cha kwanza.
Awe.
Yeah.
Kwa maana hauna.
Hapana, si umesema aweje au? Au yeje, umesemaje? Umeniuzaje? Hebu rudia.
Mpenzi wako wewe ana sifa za namna gani?
Mpenzi wangu mimi cha kwanza awe na upendo, cha kwanza.
Yeye ana upendo.
Yes, ana upendo.
Anakupenda?
Yeah.
Unampenda?
Nampenda ndio.
Anaitwa nani?
Siwezi kumtaja.
Wadada siku hizi kuwataja wapenzi wao ni shida sana. Tumekutana nao hapa leo kwenye birthday party. Unadhani wakati nakatwa keki, wewe ni kitu gani ambacho utapeleka kama zawadi kwa Steve Mweusi leo?
Hela.
Hongera sana.
Yeah, asante.
Hao ni wadada wazuri ambao wamejitokeza leo hapa kwenye party ya Steve Mweusi. Mimi ni Gabi Mtanzania. Kaa humo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.